Mi nataka hii ripoti ifike State House. Mahali Uhuru anapikiwa chakula juu aendangi supermarket. Aulize ile chakula anapikiwa mafuta lita moja ni pesa ngapi? Juu ajui. Saa hii tukinunua mafuta lita moja 400. Na hata anaweza lia kidogo jamani. Uhuru tumeteseka hii. Hako tuko na shida mingi haki hatuna unga ni wa... Mimi naitwa Maslini Kwamboka kutoka Kisii. Mimi ni mtoto wa Kisii Mwanyagetinge. Nimetoka Kisii mahali inaitwa Mangaisecha. Sasa swali yenye nauliza, niko na kilio kubwa, hata anaweza lia kidogo jamani. Uhuru tumeteseka hii. Hako tuko na shida mingi, haki hatuna unga ni 150. Mafuta lita ni 400. Mimi nauza hii mboga napata 200. Uhuru, kwa nini unatutesa hivi? Tuliamuka asubuhi na mapema. Tuliamuka asubuhi na mapema 2017. Niliambia kila mumama single mother amuka asubuhi na mapema. Uhuru tukakuchagua. Hebu angalia masilahi yetu. Budget umesoma, budget imesomwa iko juu zaidi kuliko mwananchi mdogo. Why? Kwa nini sasa tunateseka hivi? Hebu kwanza nilie kidogo Uhuru, haki Uhuru. Uhuru tulikuchagua asubuhi na mapema. Ui. Wacha niulize, nipige nduru ama niwache? Mafuta lita saa hii ni 400. Sukari ni 300 kilo moja. Mimi napata 200 kwa mboga hii ya Kisii County. Hii vitu yote inatoka Kisii County. Mimi nakuja kuuza hapa juu ni dawa ya COVID. Lakini tumeumia. Ukitaka mzuri unakula hii mboga, una post immunity yako. Hii mboga ni mzuri, ni mboga ya kienyeji. Kuna saga, kuna managu, kuna kunde, kuna terere, kuna nduma hapo. Hiyo ni mboga ya kuposti mwili, immunity ikuwe strong. COVID ikipita inateresa ikikimbia. Sasa anauliza swali. Kaki Mwanyagetinge twachandekire. Twachete koni ching'eni Nairobi tokatigu na abasacha nabo twachandeka iga. Uhuru tororera mabera koranja twatesekire. Tokoni ching'eni echi twaburugera abantu erongori. Ero tokonywa twarara. Tumeteseka aje? Mi nataka hii ripoti ifike State House. Mahali Uhuru anapikiwa chakula juu aendangi supermarket. Aulize ile chakula anapikiwa mafuta lita moja ni pesa ngapi? Juu ajui. Saa hii tukinunua mafuta lita moja 400. Na mimi mkulima mdogo napata 200 kwa hii mboga. Nipikie watoto wangu uji walale. Uhuru ukikula mzuri. Naomba baba yetu Uhuru, tuliamka asubuhi na mapema 2017. Tuhurumie. Budget imesomwa ya kutumaliza kabisa. Tuhurumie please. Enda angalia hiyo budget vile ilisomwa. Wananchi tumeteseka kabisa. Saa hii hata tumeshindwa Kenya inakuanga ama iliuzwa. Mimi ndio nataka kuuliza ama hatujui. Hiyo ndio swali nimeuliza kama mimi mama hustler mwenye anateseka kwa ma streets. Naomba baba yetu Uhuru, vile tuliamuka asubuhi na mapema, tuhurumie please. Kama hujatoka kwa hii kiti, tunakuomba kama baba yetu utuhurumie, uangalie ile vitu vile imepandishwa, uende ongea hiyo mambo, vitu ishuke. Na saa hii ni wiki moja watoto wafungue shule, tutatoa wapi pesa shuali? Tutatoa wapi pesa? Tunaomba Uhuru Muigai Kenyatta, kama mimi Maslin Kwamboka, ukiniangalia hata YouTube niliimba sana mara mbili. Wamama wakaamuka asubuhi na mapema wakalia, ukaingia kwa kiti. Saa hii tumebaki tukilia. Tutetee, ushukishe vitu, mwananchi mdogo na yeye afikie hiyo maisha. Hiyo ndio naomba. Na mimi vile niko hivi Maslin Kwamboka, mimi na support Hustler Nation. Tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema, William Samoei Ruto, State House. Kitu yenye nimesema hivyo, mimi ni hustler kama yeye. Na wewe Ruto ukiingia State House, usisahau hao wakulima wadogo, usisahau mahasora, utukumbuke kabisa. Mi naomba wananchi wa Kenya, asubuhi na mapema tarehe 9, muamuka asubuhi na mapema, Mufike kwa station, mukiangalia kwa parrot jina William Samoei Ruto, mweke tiki kubwa, msiweke nje, aingie ndani ndani. Hiyo ndio tunataka. Juu tumeteseka sana, tumeteseka. Wacha Hustler aingie kiti raif raif, asubuhi na mapema. Yes, juu sasa kitu tumeona, hata tutetee nani tutetee nani, hatusaidiki. Tumeamua William Samoei Ruto State House asubuhi na mapema. Wamama mahustler kama mimi, wamama oka, amuka asubuhi na mapema, panga laini. Ukipanga laini, angalia mzuri hii parrot, angalia jina William Samoei Ruto, weka tiki mzuri, ingie ndani, isitoke nje, ndani ndani, asubuhi na mapema. Asante sana.
Hebu kidogo tu eh. Na maybe nataka tuelezee kiongozi kama Raila unaweza msema kama kiongozi aina gani?
Nani huyo?
Raila ni kiongozi aina gani kwa?
Raila ni kiongozi alikuwa mzuri juu ni baba yetu kutoka zamani, kutoka 1982 sijazaliwa. Nilisikia alikuwa ametung'ang'ania sana, lakini ilifika mahali akaingia kwa serikali akatusahau. Hiyo ndio imefanya tunaumia saa hii. Kama angesimama kama baba yetu tulikuwa tunapenda, tungekuwa tunasaidika saa hii. Lakini vile aliingiza kichwa kwa government of Kenya, saa hii tunateseka. Hatumufichi. Saa hii tunataka Hustler Nation. Asubuhi na mapema, tarehe 9 mwezi wa 8, ndani ndani.
Kwa hivyo unasema handshake iliharibu serikali.
Handshake vile ilikuja, mzee kwa nini aliingia hapa? Angekaa kando. Mzee angekaa kando aendelee kututetea vile alikuwa. Vile aliingia ndani, saa hii angalia tunateseka. Salad, kwanza nataka hii jumbe ifikie mzee Raila Amolo Odinga. Salad saa hii ni 400. Sukari ni 300. Chumvi ilikuwa ya shilingi 10, saa hii ni 50 bob. Na mimi ni mkulima mdogo wa mboga. Napata 200 hapa, nikienda kununua mafuta naambiwa 400. Nikienda kununua sukari napata ni 300. Nikinunua unga naambiwa ni 150. 200 nakoroga uji, watoto wangu wanakunywa wanalala. Sasa hii ni Kenya ama tuko wapi by the way? Eh? Tuko wapi saa hii? Tunaomba tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema, Hustler William Samoei Ruto State House. Uliza swali lingine.
Maybe tueleze bottom up inamaanisha nini? Unaweza tuambiaje? Unaweza describe aje?
Siwezi describe mambo mingi, but saa hii mimi kwa damu yangu hata ukinikata saa hii,
Nataka tuambie bottom up inamaanisha nini?
bottom up ni kusaidia mtu ako chini, akimleta juu. Mimi anitoe hapa chini kwa mboga, anileta hapa. Na mimi mkulima mdogo nikuwe na pesa hapa. Unajua mama tunawekanga pesa hapa. Ndio usipiwe. Na mkulima mdogo William Samoei Ruto tunataka pesa kwa mfuko. Saa hii masingle mother ni wengi. Sasa tunataka pesa kwa mfuko watoto wetu wasome. Tumeona shida siku mingi. Raundi hii kama Kenya kimekubaliwa juu na chini imekubaliwa. William Samoei Ruto State House. Okay.
Maybe ukikuwa na uwezo ukakuwa president sahi, unaweza tumia mbinu gani kupunguza corruption hapa Kenya, kuhakikisha corruption?
Sasa ningekuwa kwanza mimi William Ruto akiwa president, nataka kukuwa running mate wake. Saa hivi vile tunaongea, atoe running mate mama, si mpapa, mama mwenye anahurumia wamama wengi. Hata mimi inaweza kuwa kitabu nilikula, lakini nikarudi kwa mboga.
Nataka tuambie unaweza tumia mbinu gani kupunguza corruption hapa Kenya, kuhakikisha ufisadi inaisha kabisa?
Sasa mimi kama mimi ni president, kitu ningefanya number 1, corruption ishe, kila mtu akuwe na pesa kwa mfuko, wizi ishe Kenya. Hiyo ndio kitu ningefanya.
Ukitumia njia gani?
Ningetumia njia kila mtu akuwe na pesa kwa mfuko. Kila mtu akuwe pesa kwa mfuko. Hiyo biashara wanasema ingie. Kama saa hii tunataka kitu inaitwa, kuna kitu inaitwa hivi, biashara ya kila mtu. Unaona kila mtu akiweka biashara yake, hakuna siku utakosa pesa kwa mfuko. Saa hii kila mtu akiwa na biashara yake, mimi nauza mboga, mwingine anauza nyanya, huwezi kosa pesa, uweze kuweka corruption juu.
Kila mtu akiwa na pesa kwa mfuko ako sawa. Saa hii juu kila mtu ana pesa kwa mfuko, ndio naona hii mambo inaendelea na itaisha. Na William Samoei Ruto akiingia, najua hiyo corruption itaisha. Dunia itakuwa nywe.
Wiki kama mbili zimepita, Raila alikuwa upande wa Rift Valley na ikasemekana kwamba ndege yake ilipigwa na mawe na kuna madai ikasemekana kwamba Ruto ndo alituma watu wakuja wapige ndege.
Yes.
Walisema madai, kuna watu walikuwa wanasema hivi. Maybe wewe unaweza semaje?
Watu walisema aje?
Kuna watu walisema kwamba Ruto ametuma watu wake wapige.
Hakuna siku Ruto alituma mtu aenda kupiga mwingine. Ruto hawezi tumana watu kwa waenda kupigana. Huyu aliye juu mbinguni hakurangi omena. Mungu anaangalianga kila siku kitu yenye inafanyika. Kama hiyo mambo mbaya ilifanyika huko, hiyo Wakenya wote tuliomba msamaha. Na tukaambia baba atulie. Hiyo ni maisha. Baba tunampenda, lakini saa raundi tumeamua William Samoei Ruto. Na hata tukisema hivyo mambo ya kupigana, Wakenya saa hii wamerefuka my friend. Hakuna kupigana, hakuna kugusana. Huyu ni ndugu, huyu ni dada. Wenye wako na mind ati watu watapigana, wamelala usingizi ya mchana. Saa hii watu wanapendana. Nani atagusa jirani yake? Nani atagusa ndugu yake? Kwani kuna mwananchi mjinga mwenye haoni nchi vile imeisha? Nani haoni vile tunateseka? Nani arali njaa kwake? Sasa hii tunalala njaa kwake. Kwani mwanaume mwingine atakwambia upigane juu yake? Why? Kura yangu nitatoa kwa William Samoei Ruto vile nimejitoa kutoka roho yangu. Sio kuambiwa. Na hatutaki pesa. Tunaenda na kura yetu direct. Mahali tumeamua. Yes.
Maybe tukimalizia tu, tunaomba utuambie Kenyatta anaenda kumaliza term yake ya mwisho kama rais wetu wa Kenya.
Yes.
Maybe wakati ana retire utamkumbuka kwa jambo gani amekufanyia kama
Uhuru Kenyatta namsifu sana kutoka 2013. Ametusaidia, lakini vile aliingiza handshake. Kwanza huyo Uhuru Kenyatta nilimkampenia sana 2017. Nilikuwa ndani ndani kwa wamama, sikukuwa narara. Lakini nilifaidika juu alikuwa State House. Na mimi nauza kama hasara vitu zangu. Mimi mwenyewe kama Masi nilikuwa napenda Uhuru Muigai Kenyatta kama baba ya yenye ametuchunga, tunasema asante. Yeye akienda kulitaya tunafaa kumnunulia mpaka trakta ya kulima masamba zake apande mahindi. Au anatupea tunauza kama oka. Hiyo ndio tunamuombea.
Unadhani Uhuru kusupport Raila unaona kama amefanya vibaya?
Hajafanya vibaya juu ni kutoka kwa roho yake. Kenya ameamua yeye mwenyewe. Vile mimi saa hii nimeamua na kura yangu inaenda kwa William Samoei Ruto. Yes.
Maybe tukimalizia, una message gani kwa Wakenya?
Yes. Mimi niko na message kwa Wakenya hivi. Wakenya wenzangu, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema, William Samoei Ruto State House. Na Wakenya wenzangu, message yenye nataka kuwapea, mtu asiwadanganye mambo ya kupigana. Sisi ni mandugu na madada, na sisi tumekula pamoja. Kwa hivyo hatupenduki ama hatuwezi pigana, sisi tunapendana. Yes. Hakuna Mkenya mwenye mjinga saa hii atapigana. Nani ararangi njaa? Si tunalala njaa. Kwanza tunakunywa uji tunalala.
Umesema uko na YouTube, maybe waambie watu YouTube yako.
YouTube yangu inaitwa Masilini kwa Mboka. Picha zote ziko hapo mpaka mavideo za Uhuru Muigai Kenyatta from 2013 to 2017 ziko hapo. Na siwezi kosa kuunga Uhuru Muigai Kenyatta mkono ile miaka ametuchunga. Mi naona tuko sawa, hata ikiwa kuna shida imeingia tuko sawa. Handshake ilileta matata kidogo, lakini tuko sawa. Na Wakenya wenzangu, message nitawaachia saa hii. Mtu asikudanganye upigane. Na hiyo tutarudia kutoka saa hii, turudie kesho, turudie mwaka mzima mpaka kura ishe. Wakenya tupendane, tuhubiri amani. Sisi ni mandugu, madada, tupendane. Tuende kwa tepe asubuhi na mapema. William Samoei Ruto ndani ndani.
Mimi naitwa Ani Mbera Mandere, muuzaji wa mboga Tembu Road. Tangu tuanze kuuza mboga hatujaona hata president akitutembelea. Tunasikia Uhuru wako lakini hatumuoni. Tunasikia Ruto wako lakini hatumuoni. Sasa hivi tunasikia Raila wako lakini hatujamuona, hata mke hata ule mdogo kwake hatujamuona.
Sasa kama rais tutamkumbuka ametufanyia nini kama sisi wamama wa mboga? Tukuje kwa Ruto, amekuja ametutembelea, hakuna. Tukuje kwa Raila, atume hata mke ule mdogo mwenzake, yani wewe wanafanya naye, hatumuoni. Kwa nini mnapandisha vitu na yetu hamupandishi? Mnatupandia vitu yote yenu, lakini yetu ila tunalima hakuna kupanda. Sasa tutasomesha watoto aje? Kama sasa watoto wa Kisii walifanya mtihani vizuri sana, hatujaona mtu amejitokea awasaidie na Uhuru. Sasa tutakulilia nini wakati utaenda retire? Umetusaidia nini?
Na maybe kiongozi kama Raila unaweza kusema ni kiongozi aina gani?
Mimi Raila nilikuwa nampenda kwa vile anafanya kazi ya uzee na sisi ni wamama. Nafikiri kwa sasa atatusaidia. Tunaomba atusaidie na tukumbuke wamama wa mboga Temburoti.
Na maybe kiongozi kama Ruto ni kiongozi aina gani vile unamjua?
Kiongozi Ruto ni kijana, wacha atulie kwanza, mzee aendelee kwanza.
So kati ya Raila na Ruto unaona mgani ndio unaweza taka vote?
Naona wapee mzee ndiye anajua shida mingi, yaani ndiye atakumbuka hata wamama.
Na maybe Uhuru vile anaenda kuretire, nini yenye utamkumbuka naye yenye amefanyia?
Kitu ametusaidia ni mabarabara kupandisha juu, lakini kupunguza bei ya bidhaa hakuna. Anataka kutupandishia. Lakini barabara hii ametengeneza Nairobi, nimempea mkono. Yaani na mabarabara.
Na wakati kama hii ya siasa unatarajia nini?
Natarajia yani inge mugaka Raila kura ndiye atasaidia wamama, ndiye atakumbuka wamama. Yaani wauzaji wa mboga.
Na sasa hivi unaonaje maisha sasa hizi watu wanalia maisha iko juu sana.
Maisha kwanza kwa kuona yangu masule kifunguliwa abantu mbachandike mono. Hata waisi hatuna mtu anasaidia usiku. Kama mimi naishi Kibera nasumbuliwa usiku yote silali. Askari wanaandikwa huko wanalala tu.
Nini maybe unaweza taka serikali ifanyie wamama so wenye wanauza huku town?
Tuseme abanyene bako ni ching'eni mono mono kulima kwakong'ire babandise hiyo mamboga. Abasaidie wale wa mama wako single, yani hawana mzee, hawana wazee. Alafu na watoto wale walipita, kwanza nitembea Kisii nikaona huruma sana.
Ni changamoto gani mnapitia huku mkiuza mboga?
Sasa kama sasa sisi huko na kinyumba tumeyate ni chaba nyene. Ukienda kila mwezi nyumba inapanda. Mtu akihama hapo yule anaingia tena ingine na sasa hiyo unapandishwa sasa bei. Hakuna mtu mmoja ataweza kutusaidia nyumba irudi chini.
Unaweza taka serikali wafanyie nini huko?
Serikali hapa kitu tunasumbuliwa hapa ni kanjo sana, lakini tunataka watupatie hata mavuli ndio tuwekelee sasa mboga.
Asante sana, asante.
Sasa sisi hapa tuko kama Wakenya, tunataka tu tupendane, hatutaki tupigane. Juu utapigana na wale wengine wanaenda wanafanya handshake. So sisi hatutaki kufanya tupigane, tumwage damu, tulale njaa, tukae na shida, na watu wengine huko wanaenda wanafanya handshake. Sasa kwa saa hii uamuzi ni moja. Kura ni yako na ya ule mwingine, tupatane pale mwezi wa 8. Hiyo tarehe 9 tuweke hiyo kura na kila mtu amke apige kura. Na hatutaki kupigana na hatutaki kufinyiana. Tunataka tupige kura kwa amani na kwa upendo. Na Mungu naye aingilie katikati. Mungu anachaguanga kiongozi ule anapenda Mungu. Kumbuka hata kuna wakati kanisa ziliambiwa ya kwamba watu hawajafika 200 wafunge kanisa. Na hatutaki raundi hii kanisa siambiwe hivyo. Wakati wa corona pia kanisa ziliambiwa zifunge, na hatutaki pia kanisa za Mungu Zifunge, si zote zimefika watu 200. Saa hizi tunataka tupige kura sababu William alisema ya kwamba akiingia kwa tebe, akitoka pale atakuwa pasta. Hivyo tunajua ni mtumishi. So kiongozi tunajua Mungu alichagua kitambo. Sisi tuenda pale ni kudhibitisha tu. Na ni hayo tu, Wakenya mpendane na tukue na amani.
Maybe nikuulize tu, kuna Raila na kuna Ruto. Nataka unidescribe hao viongozi unawaelewa vipi? Tukianza na Raila, maybe unaweza tuambia Raila ni kiongozi aina gani na maybe Ruto ni kiongozi aina gani?
Raila wakati wa Kibaki, Raila aliongoza tu vizuri sana na alitengeneza hata barabara, lakini katikati yake si mtu wa kukubali. Lakini raundi tunasema viongozi wakichaguliwa na Mungu ndiye atakuwa amechagua, ule atakuwa amepita, ule atakuwa ameshindwa, akubali ameshindwa. Juu tunasemanga asiyekubali kushindwa si mshindaji. So ule atashinda, wakubali tu amefanya nini, ameshinda. Na Wakenya mkubali hivyo, msiseme huyu ameibiwa ama huyu amefanya nini. Tunataka tu ule atachaguliwa, ni Mungu atakuwa amemchagua, na akishachaguliwa hivyo waseme ya kwamba amepita na ni Mungu amefanya nini, amempitisha. Kiongozi ni Mungu anachaguanga. Hata Daudi alichaguliwa akiwa mdogo na Mungu, na kwa familia ya Yese kulikuwa wengi sana. So tunataka tu ule tu atachaguliwa akubali.
Ruto ni kiongozi aina gani?
Ruto ni hustler na anapenda mahustler sana, ni mcha Mungu na anapenda Mungu sana. Mimi nikimwangalia sana na undani na ufunuo yangu naonanga ni mcha Mungu na anapenda Mungu, na hakuna venye atakubali hata kanisa za Mungu zifungwe. So tunaona kuna wakati walipinga kanisa, hata wakati wa corona kanisa zikafungwa, lakini tunajua Ruto hata asema kanisa zifungwe juu yeye ni mcha Mungu na anapenda hawa watu wa chini chini. Sisi kama watu wa chini saa hii tumepigwa sana. Saa hizi mafuta tunanunua 300. Kuna ule afiki hiyo kiwango ya hiyo 300, anunue hiyo mafuta apikie kwake, anakula chumvi saa hii. Tunataka yule kiongozi atatujali. Kama huyo Ruto atatupenda na Mungu amuingilie katikati akuwe na uongozi mzuri. So tusikuja kukula chumvi tena, atutetee sisi mahustler.
Maybe Uhuru wakati ana retire utamkumbuka kwa jambo gani ametufanyia kama Wakenya?
Jambo ile ametufanyia jambo ya mzuri sana juu yeye alikumbuka wazee wakistaafu, akajua ya kwamba watakula ile pesa ya uzee. Na sasa pia yeye pia ametetea watu wale walikuwa wa chini wakati wa corona. Kuna watu walipata hizo pesa za corona, na ametengeneza barabara, ametutetea tu sana, ametupigania mahali angeweza kama kijana.
Unatarajia nini tukimalizia? Maybe wakati kama huu wa siasa unatarajia nini?
Wakati kama huu wa siasa, mimi natarajia tu tukue na amani na upendo.
Asante sana.
Jo mazejo, ningependa ile ngava itachaguliwa ituangalie masilahi, si masafara. Ule atachaguliwa hata ni Ruto jo, enyewe tuna imani naye jo, enyewe tukumbuke si masafara jo. Tunasota tumangi naumia na ubao, hatuna makiladi, hatuna nini. Wakati wenyewe wanatuletea mablango jo, lakini bado napigwa na mrain jo. Basi ngava ile takamu watukumbuke jo. Jo tafa, naomba tu ngava itukumbuke masafara. Na maidi zile tulipata yenyewe tulipata maidi. Hata si tuko tayari kuvote jo. Mazee tupewe chance ya kuvote.
Kuna Raila na kuna Ruto. Kwa maoni yako unaona nani anafaa kuwa president na kati yao viongozi wawili?
Miko wawili naweza penda Ruto jamaa yenyewe. Ruto yenyewe amelilia masafara jo, mahasila wote amewalilia. Ruto ni hustler, hustler Sonko, lakini anakumbuka walio down jo.
Na maybe kiongozi kama Raila unaweza msema ni kiongozi aina gani?
Raila achane. Raila tu zake anaongoja tu apige masupport mabuda wake. Mabuda wake tu. Lakini jo huyo jo tuchagueni Raila nani Ruto jo, Ruto tosha. Hustler mwenzetu. Hustler Nation. Au sio? Hustler Nation jo.
Maybe Uhuru akienda kuretire utamkumbuka kwa jambo gani ametufanyia kama Wakenya?
Ruto, nani yaki Uhuru.
Uhuru.
Uhuru akiretire sawa, acha tumwambie aende salama. Apeleke usonko yake. Huyo hakuna kitu ametusaidia. Mazee tumesota mbaya sana. Tumesota sana. Tumesota. Aende tu, aende akiendanga. Aende tu roho safi. Aende roho safi, tatembee, atakanyage kubwa kubwa. Sawa jeshi. Wazito akanyage kubwa kubwa, roho safi. Tuachiwe Ruto jo, atupeleke kihasla jo.
Mjambo wa Kenya, ujumbe nilio nayo kwenu ni kwamba uchaguzi inayokuja wa tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, muweze kumpigia kura Ruto kwa sababu Ruto ako na track record mzuri tangu aliposhika ushukani katika uongozi. Tukimfuatilia sana sana, hasa akianza uongozi wake katika akiwania kiti cha MP kule Eldoret North. Amefanya mazuri ambayo tunaweza kumwenzi na kumkumbukia sana. So tunapoenda uchaguzi, kitu ambayo naweza kuwaambia Wakenya muweze kupiga kura na mudumisha amani. Amani ni kitu cha maana katika uongozi na katika hii nchi yetu. Tunahubiri tu amani, amani, amani. Na upande wa Raila, Raila ni kiongozi kweli. Kusema ukweli, Raila ni kiongozi, lakini uongozi wake ni ile ya kukua greedy. Yeye ako greedy kwa sababu tangu aliposhika ushukani, tangu akiwa kiongozi wa ODM 2007, alikuwa kiongozi ambayo tulikuwa tunamtegemea sana, lakini aliposhindwa na Kibaki akaweza kuingia katika chama katika handshake ya kukua na chungwa, nusu chungwa, akapatiwa nusu chungwa na nusu mkate na akawasahau Kalonzo. So mi naweza prefer Ruto kwa sababu track record yake ndio inamweka hapo.
Kenya naweza sema saa hii, wamama wenzangu wote wenye wako mahasora kama mimi, wamama wa soko, mama mboga, ungana. Kuna group mama wetu First Lady Rachel Ruto amefungua, mnashikana group watu 20, watu 10, mnafungua group na yeye anawasaidia. Ametuunga mkono na amefungulia kila wamama wote nchi yote mzima, Kenya mzima, kila mumama ungana na group. Group ndio itatusaidia wamama. Na First Lady Mama Rachel amefungua hiyo group. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 tupige kura asubuhi na mapema, Ruto aingie State House, First Lady aanze kutushughulikia kama sisi wamama wanaitwa hasora, mama mboga, tunateseka hii area. Huyu mama anataka kuongea mambo yake mbili.
Huyu umeshaongea yote.
Sasa haya, sasa kitu tunaomba kila mumama Kenya mzima, ingia chama ya groups. Mama First Lady Rachel amefungua group. Sasa mumama Kenya mzima ingia group na wa mama 20 20 tusupport huyu First Lady wetu ndio aanze kutusupport. Bila kufungua chama hakuna support tutapata. Kwa hivyo tujikaze, tufungue magroups, tusaidiane. Hiyo ndio nilikuwa naomba. Na Wakenya mkuwe na amani. Tarehe 9 mwezi wa 8 ukipiga kura, rudi kwako kwa nyumba, ongojea matokeo. William Samoei Ruto State House, asubuhi na mapema, ndani ndani.